السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ahibati fillah, tutaendelea na darsa yetu ya ARBAIN AN-NAWAWI. Hatukuweza kumaliza kusherehesha hadithi ya pili na tutakuwa ni wenye kuendelea mahali tulipokwamia. Naam.
مجيء جبريل ليعلم المسلمين أمر دينهم. حديث الثاني. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة.
Ahsant. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kusherehesha rukni ya kwanza katika Uislamu alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil Islam, nieleze juu ya Uislamu. Akawa ni mwenye kumweleza Jibril alayhi salam, akamweleza ya kwamba an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia maana la ilaha illa Allah yamaanisha nini, na kwamba ni la maabuda bihaqqin illa Allah. Jambo la pili tukaangazia ni maana Muhammadan rasulullah. Unaposema Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu, madha yani yakusudiwa nini? Tukasema ukikubali kwamba Muhammad huwa Rasulullah yatadhamanu arba'at umur, yakusudiwa mambo manne. Tukasema tasdiqan fima akhbar, uwe ni mwenye kukubali na kusadiki yale anayosema, na pia imtithali fima amar, na kuwa ni mwenye kufuata yale aliyoamrisha, wantihai bima zajar, na pia uwe ni mwenye kuepukana na yale ambayo aliyetukataza. Wala yu'bad Allah illa bima shara, na usimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia nyingine au sheria nyingine ila kupitia njia aliyokuja naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada hapo akaeleza watuqima sala, uwe ni mwenye kusimamisha swala. Kusimamisha swala, utaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuambii tuswali sallu. Mwenyezi Mungu yuamrisha iqamatu salah, na iqamatu salah haiwezi kupatikana iqamatu salah illa baada mambo kadhaa kupatikana. Jambo la kwanza kupatikana shurutu salah, shurutu salah na sharti za swala ni mambo ambayo lazima yapatikane ili uweze kuswali. Bila hii sharti huwezi kuswali. Mathalan, katika nchi yetu ya Kenya, mtu kupata ID lazima afike miaka 18. Miaka 18 ni sharti. Bimaana ukiwa chini ya miaka 18, ukiwa na miaka 15 huwezi kupata ID. Sasa hii hujulikana kama sharti. Yale ambayo hayatimii afwan, yale ambayo hayatimii bila hii. Kwa hivyo ni sharti gani ambazo ni za swala? Lazima uwe ni mwenye kuyajua, ni sharti sita. Kisha ujue arkanu sala. Kama vile Uislamu ina nguzo tano, arkanul Islam, pia swala iko na nguzo zake, arkan 14. Sharti ya swala ikikosekana, swala yako unarudia tena. Rukn, nguzo ya swala ikikosekana moja, unarudia raka yote. Shurutu sala ikikosekana, kisha baada hapo inakuja wajibatu sala. Wajibatu sala ikikosekana, unaleta sijdatu sahwi kama hukuleta kusudi, ni bahati mbaya. Tapatia mfano ya mmoja kila mtu. Shartu sala, miongoni mwa sharti ya swala ni at-tahara, mtu kuwa na udhu, mtu katika hali ya tahara. Na tahara ni aina tatu na sharti tatu hizo. Taharatul badan, mwili wako katika hali ya tahara, na nguo yako iwe ni safi unayoswalia, na pale sehemu unaposwalia iwe ni safi. Ikiwa kuna najasa katika mwili wako huwezi kuswali. Ikiwa kuna najasa katika nguo yako huwezi kuswali.
Ikiwa kuna najasa katika sehemu ambapo unaposwalia huwezi kuswali, swala yako haisihi, lazima utarudia swala. Kando na hayo, mfano mwingine nitakaotoa katika arkanu sala. Arkanu sala, mathalan mtu amesahau mathalan kusoma suratul Fatiha, na suratul Fatiha ruknu min arkani salah. Ikiwa itakupita hiyo rukn, basi ikiwa na wewe ndio unaswali kama ni imam, itabidi urudie hiyo rakaa tena. Ikiwa ni maamum mathalan, umekuja hapa mbele, upokuja imamu ukaingia swali akawa na rukuu, ukampata katika rukuu, wewe ni kama pata, ni kana kwamba umepata Fatiha. Fatiha ya imam inakuwa ni yenye kukujazia. Lakini kuna arkani zingine lazima urudie raka nzima. Mathalan mtu amesahau na sijda mbili ni katika arkanu sala, amesujudu kisha badala ya kukaa rabbi ighfirli akawa ni mwenye kuenuka, akakosa kusujudu, akakosa kukaa baina jilsatain, ile kusema rabbi ighfirli kukaa. Aliposujudu akainuka katika raka pili. Mathalan mtu amekuja msikitini akasoma raka aswali mathalan salatu dhuhur, akawa ni mwenye kusoma suratul Fatiha na sura nyingine ndogo, kisha akarukuu, kisha akaja katika i'tidal, sami Allahu liman hamida, kisha akasujud, akawa ni mwenye kuomba katika sujudu mpaka akasahau kwamba hii, akafikiria ni sijda ya pili, akainuka kuswali raka ya pili. Mtu kama huyu atarudia raka yote, atairudia kwa sababu mmoja katika nguzo za swala zimekosekana. Ama wajibatu sala ni mathalan unaposwali salatu dhuhur au salatu al-asr, kuna ni raka nne, na baina hizi raka nne, raka mbili unakaa unasema attahiyatu iliyokuwa fupi bila salat ala nabi, kisha unainuka unatimiza raka mbili zilizosalia, kisha unaleta attahiyatu ya mwisho ambapo inakuwa maa salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Sasa attahiyatu ya kwanza katika salatu dhuhur au asr au salatu al-maghrib, hiyo ni katika wajibat. Ikiwa umesahau, si lazima urudie swala, si lazima urudie raka yote. Ikiwa umesahau, utakuwa ni mwenye kuleta sijdatu sahau. Kwa hivyo iqamatu salah, Mwenyezi Mungu hatuamrishi tuswali, hatuamrisha tusimamishe swala, na huwezi kusimamisha swala ila ipatikane wajibatu sala, ipatikane arkanu sala, ipatikane shurutu sala. Bila hizi swala itakuwa haijatimia na hatujaswali kama alivyotaka Mwenyezi Mungu. As-sala ni nini? Swala ni nini? Swala ni hizi swala ambazo tunaswali katika lugha, swala bi maana dua katika lugha ya Kiarabu. Ukisikia sala maana yake katika lugha ya Kiarabu ni dua. Mfano tulieleza jana katika khutba ya Ijumaa, Usaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu alitoa mfano asema, tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaja mtu kutoka kabila ya Bani Sa'ida akasema, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya shay aburruhuma ba'da mautihima, je, imebakia bir wema naweza kuwafanyia wazazi wangu baada wao kwenda mbele ya haki? Kisha akamtajia mambo. Jambo la kwanza akasema as-salatu alayhima, kuwaswalia. Kuwaswalia bi maana asli ya lugha ya Kiarabu as-sala ni ad-du'a. Jambo la pili, swala ni nini? Swala ni fi'lu makhsus, ni aina fulani vitendo unaileta katika ibada, ni aina ya fulani ya ibada ambayo ni tofauti na nyingine. Kuna rukuu ndani yake, kuna sujudu ndani yake. Na katika hiyo swala ambayo yatadhamanu katika swala yake, kuna katika hiyo fi'lu makhsus kuna aqwalu makhsus, kuna maneno hasa unakuwa ni mwenye kuzungumza ambayo huwezi kuzungumza, huwezi kuleta maneno mengine katika swala. Mathalan, mtu akiwa hiyo swali akaleta maneno ambayo hayako katika swala, swala yake ni batil, anarudia katika swala. Kwa hivyo swala ni hizi swala tano ambazo tunazoswali, na ni katika nguzo hizi swala tano ni alfajiri, adhuhuri, alasiri, almaghrib, alisha. Hizi swala tano ndo inazokusudiwa katika nguzo ya arkanul Islam. Naam.
وتؤتي الزكاة.
Watuti az-zakah. Tuti bimaana tu'ti. Tuti ni kwamba unatoa.
Zaka, azaka ni nini? Azaka ulama wamesema hiya almalu alwajib fi alamwali alzakawiyya fayu'tihi alinsanu mustahiqihi ta'abbudan lillahi azza wa jal wa rajaan lithawabihi. Zaka unaitoa katika mali ni mali ambayo ni wajib, ni lazima utoe. Fi almwali zakawiyya, katika mali ambayo watakana utoe katika zaka. Ni mali gani ambapo mmoja wetu analazimika kutoa zaka? Ni aina nne ya mali ukiwa nayo. Aina ya kwanza hiya al-athman, aldhahab wal-fidda. Ni athman, ni thamani ya dhahabu na fidda, yale ambayo unaitumia kununua na kuuza. Ukitaka kitu unaenda kununua kupitia hiyo thamani. Na yulhaqu bihi, huongezwa katika hizi dhahabu na fidda ni pesa ya cash ambayo uko nayo. Kwa sababu gani? Hii pesa ya cash imeprintiwa kulingana na gold reserves ambazo zilizoko katika benki au silver. Sasa mani hii pesa cash ilikuja vipi kabla watu hawajatumia dhahabu, kabla watu hawajaacha kutumia dhahabu? Kwa sababu ya kuwa na kuogopa kuzunguka na dhahabu nyingi, na mtu aenda kufanya biashara kuzunguka na fedha nyingi, silver nyingi, ikatolewa makartasi yenye kuwa thamani yake ni thamani ya ile dhahabu. Nafikiri inaeleweka. Kwa hivyo hiyo pia inaingia katika zaka. Maalasafi shadid, kuna baadhi ya watu walitoa fatwa hapa Kenya, najua walitoa fatwa ya kwamba hizi shilingi kama ni Kenya shillings, kama ni dola, kama ni euro, wanasema hii haingii zaka kwa sababu si dhahabu na fedha. Lakini hii inatumika mbadala wa dhahabu na fedha. Kwa hivyo inatumika, na ikawa watu wengine hawatoi zaka kwa sababu ya fatwa ya baadhi ya maoni hao mashekhe. Lakini hiyo ni katika madhambi makubwa, na hao mashekhe waliotoa mwelekeo huo watabeba majukumu haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, na wengine wakasema hizi pesa si dhahabu na fedha, kwa hivyo ukipewa riba katika banki we chukua, kwa sababu is not gold and silver. Sasa baadhi ya watu wakachukua riba wakaingia, bali mmoja amwambia hata au astaghfirullah alazim, mmoja amwambia mfanyabiashara sema, we chukua hiyo riba na mimi mbele ya Mwenyezi Mungu mimi nitajibu. Kwa nini asema? Kwa sababu cash haiwi katika dhahabu na fedha, kwa hivyo haingii riba, waliyadhu billah. Kwa hivyo haifai mtu kuzungumza bila ilmu, haifai mtu kuzungumza bila alilm. Aina ya pili ya zaka ni bahimatul an'am, ni wanyama, mbuzi, kondoo na ngamia na ng'ombe. Bahimatul an'am lazima tutoe zaka. Na ama dhahab wal fidda, dhahabu yatakana utoe kwa gharama ya leo ni 85 grams of gold. Ukiwa na 85 grams of gold, thamani yake unatoa. Mathalan, ikiwa gold leo tuseme asubuhi ya leo gram moja ni 4,000. Ikiwa ni 4,000, kwa hivyo 4000 times 85 grams itakuwa 320,000. Ikiwa una 320,000 watakana utoe zaka. Kwa hivyo unakuwa ni mwenye kufanya 2.5%. 2.5% ni divide by 40. Divide by 40, 1 out of 40 ni yako. Afwan, 39 out of 40 ni yako. 1 out of 40 unawapatia watu mahsus, si kila mtu. Kadhalika wanyama, mathalan ngamia ukiwa na 5 unatoa zaka, atakana utoe zaka. Mbuzi ikifika 40 lazima utoe zaka, ikifika 38 si lazima. Kwa hivyo kadhalika kondoo na ng'ombe mathalan ikifika 20 lazima utoe zaka. Kwa hivyo aina ya pili ya mali ni bahimatul an'am, lazima utoe zaka. Aina ya tatu alkhariju min al-ard, yale yanayotoka katika ardhi. Mwenyezi Mungu asema, na ni aina mbili, imma iwe ni katika mambo al-athman, mawe ambazo zinakuwa na thamani, au iwe mathalan iwe katika aziraa. Mwenyezi Mungu asema wa atu haqqahu yawma hasadi, siku ya mavuno unakuwa ni mwenye kutoa zaka kwa yale uliochuma. Kwa hivyo yale ambayo unayotoa zaka ni vyakula ambavyo haviharibiki, vinatumika kama vile ngano. Hautoi zaka kupitia matunda, matunda zinaharibika, lakini ile ukiuza ile pesa ukipata ndio utatolea zaka. Lakini mathalan kuna watu wako na shamba, Kuna watu wanavuna, utaona watu wanavuna mahindi, wanavuna ngano, sasa alafu baadaye wanapeleka kwa cereal board ama wanatafuta kampuni za unga kama mathalan Dola au Taifa au zingine. Sasa maadamu wanapeleka pale, lazima watoe, kuna aina fulani ya mali watakana watoe kwa mavuno waliopata, na mavuno yaliyopata inalingana. Ikiwa ni mvua ndo imekuwa ni yenye haujanyunyuzia maji, haujafanyia irrigation, ni natural mvua imekuja, zaka yake ni ina tofauti. Ikiwa umekuwa ni mwenye kumwagilia maji, zaka yake inakuwa ni tofauti. Tutazungumzia hizi kwa undani katika hadith Bunya al-Islamu ala khams. Aina nne zaka ni urudhu tijara, ni biashara, vitu unavyofanyia biashara, unavyoviuza. Mathalan hapa Jamia Mall kuna watu wana electronics, hii ni aina ya tijara, au kuna watu wanauza nguo. Sasa mtu kama huyu tunamwambia ikimalizika mwaka unaangalia stock yako ni ngapi. Mathalan simu, kama ni electronics, simu, laptops, nini, mwaka umeisha katika kalenda ya Kiislamu, mathalan Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani tarehe 1 unaangalia uko na stock kiasi gani. Ukishaangalia stock unaangalia thamani yake ile iliyokuwa pale na pesa ambazo umesave, alafu baada hapo unakuwa ni mwenye kufanya hesabu divide by 40. Mathalan electronics duka akiangalia thamani mali aliyokuwa nayo mathalan ni 3.8 million mathalan, akiangalia cash yuko nayo ni 200,000, zitakuwa ngapi zote? 4 million. Kwa hivyo utamwambia divide by 40. Divide by 40 ataambiwa atoe 100,000 zaka, atoe 100,000 zaka. Kwa hivyo al-amwali az-zakawiyya ni aina ya mali ya zaka, ni aina mali maalum, si kila mali hutolewa zaka. Fayutihi al-insanu mustahiqihi, na kupatia watu ambao wanaostahiki kupewa. Ni nani ambaye anastahiki kupewa zaka? Mwenyezi Mungu mwenyewe ametueleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu Tauba, innama as-sadaqatu lilfuqara'i walmasakini wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi ar-riqabi walgharimina fi sabilillahi wabni as-sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ametaja ni kina nani wanastahiki kupewa zaka. Innama sadaqatu, sadaqat hapa inakusudiwa zaka, al-asnafu thamania, fungu nane ya watu ambao wanaotakana wapewe zaka. Lilfuqara, ni mtu ambaye ni faqir, walmasakin, na mtu alikuwa maskini. Katika sheria ya Kiislamu kuna tofauti ya fakiri na maskini zinapokuja pamoja. Ukisema fakir, anayekusudiwa ni yule mtu ambaye hafiki hata 50% of his needs, hafiki nusu ya mahitaji yake, huu ni fakir. Maskini ni yule ambaye hafiki 100% of his needs, hakamilishi mahitaji yake, lakini anaweza kupita zaidi ya 50, asilimia 50, 50%. Mathalan, kuna watu wawili, kuna watu watatu mathalan, na wote wanalipwa mshahara ya 30,000. Yote wote, afwan, tuko na watu watatu, tuseme Abubakar, Umar na Uthman. Abubakar, Umar na Uthman wote mathalan wanalipwa 10,000, wanalipwa 10,000. Abubakar ukiangalia mahitaji yake, budget yake ya mwezi mzima, he only needs 10,000. Kwa hivyo huyu hahitaji zaka wala hapewi zaka, kwa sababu anayo ambayo yatakayomsukuma mbele na anayo mahitaji yake. Tuje kwa Umar. Umar ni mtu ambaye ameoa. Huyu Abubakar mathalan ni bachelor, hana mke, hana majukumu, 10,000 yamtosha. Abubakar lakini ni mtu ambaye, afwan, Umar, tukija kwa Umar, yeye pia hupewa 10,000, lakini madamu ameoa mahitaji yake ni 15,000, lakini apewa 10,000. Kwa hivyo amepitisha 50%. 15,000, 7,500, lakini yeye apata 10,000. Amepitisha 50%, imebakia 5,000, thuluth, 30%. Sasa huyu huitwa maskini kwa sababu hajafikisha mahitaji yake kwa ukamilifu, lakini amepita asilimia 50. Tuje kwa, tumesema Abubakar Bachelor. Umar ana mke. Uthman huu watatu ambaye yapewa 10,000 ana mke na watoto. Mahitaji yake kwa mwezi ni 30,000 na yopata mshahara 10,000 pia yeye, kwa sababu wote wanapewa mshahara 10,000. Sasa huyo madamu mahitaji yako ni 30,000 na hata hafikishi 15,000 ambaye ni nusu yake ni 10,000, ni just 30%, basi huyo anajulikana kama alfaqir. Nafikiri imeeleweka kwa mfano huo. Kwa hivyo Abubakar kama mfano niliotaja 10,000 kwa 10,000 hapewi zaka. Umar ambaye yataka 15,000 na 10,000 anapewa 5,000 kujazilia ile 5,000 mahitaji yake. Kwa hivyo mathalan hisabu yake zaka, mtu kama mathalan anatoa zaka milioni 1 atafanya vipi? Umar atamwambia leta bajeti yako, mahitaji yako ni kadha wa kadha, mimi napata 10,000 lakini mimi mwezi mzima kuishi vizuri, kila kitu expenses nahitaji 5,000. 5,000 kwa mwaka ni ngapi? 5,000 mara 12, 60,000. Atapewa 60,000. Chukua ili mwaka mzima asipate shida. Nafikiri mmeelewa. Tuje katika Uthman. Uthman huyu mahitaji yake ni 30,000 na yapata 10,000 na hata hafikishi 15,000. Kwa hivyo kwa mwezi yahitaji 20,000 kujazia upungufu wake ili aishi comfortably. Na Uislamu tunatoa zaka ili mtu asiwe ni mwenye kuhitaji kitu. Kwa hivyo 20,000 mara 12 kwa miezi 12 mwaka mzima mpaka Ramadhani ijayo itakuwa 120,000, anapewa 120,000, chukua ili mwaka mzima asifanye nini? Asihitaji mtu. Kwa hivyo ni watu ambao wanaostahiki. Fakir tumesema ni yule mtu ambaye hafikishi nusu. Miskin ni yule ambaye anafikisha zaidi ya nusu lakini hawezi kukamilisha. Walamilina alaiha ni kundi la tatu, ni wale ambao wamepewa jukumu la kuenda kuokota zaka. Walamilina alaiha ni wale ambao walipewa jukumu kwenda kuokota zaka. Na mfano iliyotokezea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alitumwa aende akaokote mali ya zaka akazikusanya. Aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia fungu na hii yako. Asema Rasulullah, mimi si maskini, mimi niko sawa. Akaambia la, chukua kwa sababu una haki, maadamu umeenda ukafanya kazi kuokota, ukirudi nawe pia wapewa katika ile mali ya zaka. Kwa hivyo huyu alamilina alaiha yaweza kuwa ni tajiri, lakini maadamu anafanya kazi ya zaka collection, yeye anapewa kwa juhudi yake, kwa mahitaji yake. Kwa hivyo saa zingine inaweza kuwa mtu ni tajiri na yopewa zaka. Kisheria ya Kiislamu waweza kuulizwa mathalan swali, au mkikaa pamoja mweza kuulizana ni mtu gani ambaye huenda akawa ni tajiri lakini bado waruhusiwa kumpatia zaka. Itakuwa ni nani? Mwenye kukusanya zaka, mwenye kukusanya. Wadalil ni aya walamilina alaiha. Aina ya watu kundi ya nne ni walmuallafati qulubuhum, ni wale ambao unawavuta waje karibu. Walmuallafati qulubuhum, wanaokusudiwa. Kuna watu wakiingia katika Uislamu saa zingine huwa ni madhaifu katika imani yao. Kitu kidogo ikiwapata wanaweza kuacha Uislamu. Mtihani kidogo ikimfikia, sasa mimi nimekuwa Muislamu lakini mitihani imekuwa mingi, wacha mimi niende zangu. Sasa mtu kama huyu anapewa ili adumu katika Uislamu na mahitaji yake. Bali saa zingine inaweza kuwa kwamba ni mtu ana mali ya kutosha, lakini unampatia ili baadaye moyo wake utulie, kisha apate kusoma Uislamu, na akishafahamu Uislamu yeye mwenyewe ataanza kutoa mali yake pia. Kwa hivyo hii kutoa muallafati qulubuhum si aina ya hongo ambao labda watu wengine wanaweza kufahamu, la, ni aina ya kumsaidia au aina ya kumtuliza akili. Na hivi ndio ilivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na wale al-A'rab, wale ambao walikuwa wakiishi badia, yuwapatia mali, kisha yule mtu imani ikiingia katika moyo wake, ile mali aliyepewa na mali yake pia yuatoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hao wanajulikana kama almuallafati qulubuhum. Au pia huenda akawa si Muislamu lakini wamvutia katika Uislamu, walmuallafati qulubuhum. Wa fi riqab, ama riqab Sheikh, nikumbushe riqab, nimesahau. Watumwa. Ahsante. Arriqab kwa Kiswahili ni watumwa, slaves. Ni watu ambao walikuwa ni wenye walikuwa mathalan hali ya Bilal radhiyallahu anhu, mtu amekuja amemwambia yule mtajiri wake, mimi I don't want to be a slave anymore. Yule anamwambia leta pesa fulani. Sasa akija kwa Waislamu asema mimi ni slave, jamaa amenipata na amesema yuko tayari kuniacha. Waislamu sisi we support him, tunampatia pesa, chukua nenda lipa, utakuwa free. Fi riqab. Walgharimina ni watu ambao wako na deni, aina ya sita itakuwa ni ya sita. Walgharimin ni watu ambao walikuwa na deni. Kuna mtu deni imemmaliza, hana mbele wala nyuma, huyu pia hupewa zaka ili deni yake iweze kulipiwa. Wa fi sabilillah ni mtu ambaye fi sabilillah katika Qur'ani ikija fi siyaq fi sabilillah inakusudiwa kuandaa jeshi ya Waislamu, kuandaa jeshi ya Waislamu. Wabni sabil, mtu wa nane ni mtu ambaye ni msafiri na amekatikiwa na njia. Hapa jamii tuko na watu wengi wakija baada swala, mtu asema mimi nilikuwa naenda mahali fulani, nilikuwa hivi, nilikuwa vile. Kwa hivyo huyu anakuwa ni mwenye kupewa zaka, anakuwa ni mwenye kupewa zaka. Kwa nini? Ni msafiri. Ikiwa ni ukweli anastahiki kupewa zaka ili afike kwake ama afike nchi yake ama afike mji wake. Ni mtu msafiri lakini amekatikiwa na njia. Sasa mtu kama huyu Uislamu unatuamrishaje? Uislamu unatuamrisha tumsaidie na tusimame naye mpaka afike kwake, nchi yake ama nyumbani kwake ama mji wake. Mtu kama huyu anakuwa ni mwenye kupewa, lazima awe ni mtu msafiri. Hatuwezi kusema mtu amekosa basi ya kwenda Rongai tukasema tutampatia zaka, hiyo haingii. Tayib, faridhatan min Allah, hii ni faradhi kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, ni Mwenyezi Mungu amehukumu na ni lazima kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu amemalizia aya, wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu ni alim, ana elimu na anajua, hakim na ni mjuzi, ajua kila kitu atakana iweke wapi. Alhikma ni wad'u shay fi mawdhi'i, kuiweka kila kitu sehemu yake pahali pake. Sasa huyu alhakim, hakuna aliye na hikma kuliko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema najua kwa nini nimewachagua hawa. Tayib, taabudan lillahi azza wa jal, ukifanya hii unaweka nia, unaweka nia. Warajaa lithawabi, ukitarajia malipo ukiwa na ikhlas. Kwa hivyo zaka, almalu alwajib fi alamwali zakawiyya fayu'ti alinsanu mustahiqihi ta'abudan lillahi azza wa jalla wa rajaan lithawabi. Kuna katika masala ya zaka kuna tambihi nataka kutoa. Lazima mtu ajue kufanya zaka hisabu yake, kama we una mali ama ni mfanyabiashara ama katika hizi aina nne ya mali, kama una shamba, kama wafanya mining, kama una pesa, kama una dhahabu, kama una biashara, kama una wanyama, mbuzi, kondoo, ngamia, lazima ujue mambo ya zaka ya ile mali ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, inakuwa ni lazima ujue. Na pia kando na kujua, uwe ni mwenye kutoa. Alafu baada ya kutoa unampatia mtu anayestahiki kupewa. Ukitoa zaka mali vile inavyotakikana katika wakati unayotakikana, lakini ukampatia mtu ambaye hastahiki kupewa, hiyo zaka haiko katika hisabu, bado unadaiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano ambao niliona katika baadhi ya makampuni, mtu mwenye kampuni, mwenye ile mali, utaona anatoa bonuses, yearly bonus. Sasa ile yearly bonus anampatia manager, anampatia, na kulingana na cheo chako ndo bonus inazidi kwa kubwa. Sasa kama mtu ni GM na mtu yake ni 300,000 mshahara wake, kwa nini kupewa bonus? Afwan, kwa nini kupewa zaka? Bonus apewe, lakini kwa nini unapompatia bonus unahesabu katika zaka?
Hiyo ni dhima atabeba mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi hushangazwa nani ambaye ndio muovu zaidi, yule mwenye mali ambaye anatoa zaka anampatia mtu hastahiki kupewa, ama huyu manager siona haya, yeye atakana atoe na bado anachukua. Kwa hivyo mtu akitoa atoe kwa wakati inapotakana, kwa kiwango inayotakana, kwa watu ambao wanastahiki kupewa katika zaka. Wallahi, ibada ya zaka ikifanywa kisawasawa hakutapatikana umaskini. Ikitolewa zaka kisawasawa. Yani imagine mtu ana shida na mshahara, na mwambiwe kipato chako ngapi? Mimi ni kadha. Mahitaji yako, give me a list genuinely, bila kuficha, mi fees watoto hivi, mimi hivi, rent hivi hivi na hivi. Okay, kwa mwaka mzima ukihesabu gharama yako yote ni ngapi? Ni milioni 3. Na wewe pesa inakuingia kwa mwezi ni ngapi? Kadha. Kwa mwaka mzima ngapi? Ni milioni 3, ni milioni 2. Kwa hivyo una deficit, una upungufu wa milioni 1. Hii hapa milioni 1 mwaka mzima, mtu hana stress, hana tabu. Jamani, si raha hiyo? Mtu unamsahilishia maisha yake. Hii ni amri kutoka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tabu ni kwamba watu wengine wamekuwa ni wachoyo, hawatoi zaka, na tutakuja tutaeleza kuna adhabu gani inawasubiri katika hadith bunya alislamu ala khams. Au utaona mtu akitoa hatoi kiwango inavyotakikana, au ukiona mtu atoa kiwango inavyotakikana nampatia mtu ambaye hastahiki kupewa. Hiyo yote haijakubalika kwa sababu ni ibada, hajafanya vile inavyotakikana. Tayib, naam.
وتصوم رمضان.
Watasuma Ramadhan, kufunga katika lugha ya Kiarabu as-sawm hiya al-imsak, kuzuia, kama alivyokuelezwa Maryam alayha salam akiulizwa swali asema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya, yani asema mimi nimetiania, mimi nimefunga leo sitazungumza na mtu. Maryam alayha salam alipomzaa Nabillahi Isa aliambia wewe nenda, natia nia na uwe ni mwenye kuzuia, usizungumze na mtu. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu al-imsak, as-sawm hiya al-imsak, kuzuia. Kwa hivyo mtu aweza kuzuia lolote. Mtu akisema mimi nimezuia leo sizungumzi, atakuwa amefunga siku hiyo, lakini amefunga bimaana hazungumzi. Katika ibada ya hii saum hiya bi an tumsika an al-muftirat min tulu'i al-fajr athani ila ghurubi shamsi ta'abbudan lillah, ni mtu awe ni mwenye kuzuia, awe hatumia al-muftirat, mambo ambayo yanayomfanya afuturu, na ni kula na kunywa na kumwendea mke wako na kufanya tendo la ndoa. Min tulu'i al-fajr, kuanzia wakati wa alfajiri unapoingia, athani, adhana ya pili ya alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka jua inaposhuka, nao ni wakati wa magharibi. Na unapofanya hivyo, fanya umeifanya kwa njia, lakini taabudan lillah, wafanya kwamba ibada. Kuna wengine hufunga, hawali, hawanywi, hawaendei wake zao kwa ajili ya afya, kwa ajili ya afya. Kwa hivyo mtu mathalan ameamka hali kitu, atakunywa maji isha. Mtu kama huyu kweli amefunga, lakini hakutia nia, hakutia nia. Alikuwa nia yake ni kupata afya, wala si kufunga kwa ajili ya ibada. Naam.
وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا.
Watahujja albayt, watahujja albayt in istata'ta ilayhi sabila. Alhajj hiya alqasd, haj ni kukusudia, kukusudia. Na unapokuwa ni mwenye kukusudia, wakusudia wapi? Albayt, wakusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bait hapa inayokusudiwa ni Alkaaba, inayokusudiwa ni Alkaaba. Na ulama wengine wamesema pia umra inaingia, kwa sababu umra ni aina ya haj. Wakasema pia umra inaingia chini yake, kwa sababu umra hiya ziara, na pia umra ulama wameeleza kwamba hiya at-ta'abudu lillahi ta'ala bitawafi albayt was-sa'i baina as-safa wal-marwa wat-tahallul minha bil-halqi wat-taqsir. Kwa hivyo yale ambayo unayofanya katika umra ni kufanya tawaf na kufanya sa'i na kunyoa, au na kunyoa aina mbili, ima utapiga upara ama utakuwa ni mwenye kupunguza nywele zako. Lakini mahala shahid ni kwamba in istata'ta ilayhi sabila, in istata'ta ilayhi sabila. Angalia, saumu hujaambiwa in istata'ta ilayhi sabila, swala hujaambiwa in istata'ta ilayhi sabila. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo imekuja hivyo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Mwanzo imekuja hivyo katika Qur'an. Na ibada nyingine zote zimefungamana na istitaa, uwezo wako. Mathalan katika swala, hadithi ya Imran bin Hussein radhiyallahu anhu asema kanat bi bawasir. Imran bin Hussein asema nilikuwa na shida bawasir radhiyallahu anhu. Fasaltu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ani salah. Asema ile bawasiri ni aina ya maradhi, ni mtu kuumia katika sehemu zake za siri za nyuma anapotoa haja kubwa, anapoenda chooni, na hufanya vidonda. Ima kidonda huwa ni nje ya tupu adubur, au huwa ni ndani, kwa sababu ni aina mbili. Kivovote inaumiza, ikiwa ni ndani, kila unapoenda haja inakukwaruza, na ukiwa ni nje pia inafanya kidonda, huwezi kukaa chini, na saa zingine inatoka nyama yote nje. Sasa hii aina ya bawasiri, Imran bin Hussein ikawa ana shida, anashindwa kuswali. Na kupata shida kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Imran, fasaltu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ani sala, nikataka kumuuliza swala yangu. An-nabii sallallahu alaihi wasallam akamwambia salli qa'iman, swali kama umesimama. Fa in lam tastati' fa qa'idan, ikiwa huwezi kuswali kama umesimama basi kaa. Fa in lam tastati' fa ala jamb, ikiwa huwezi basi utakuwa ni mwenye kulala kwa ubavu na uswali. Madamu huwezi kusimama na huwezi kuinuka, madamu huwezi kukaa unasumbuka, basi jilaze uswali ili hali umejilaza chini. Tayib, ulama wanasema japokuwa swala pia ni istitaa na ibada yote ni istitaa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, lakini sababu ya Mwenyezi Mungu kuhusisha alhajj na istitaa ni kwamba si kila mtu ataweza katika ummatu Muhammad, na haji kupatikana lazima mambo mawili yapatikane, azadu warahil. Na pia zadu warahila ulama wameweza kuigawanya katika sehemu tatu. Alistitaat albadaniya, mwili wako uwe sawa, si mgonjwa, kwa sababu alhajj ni aina ya jihad, bimaana utatumia mwili wako kwenda kurudi, na walienda haji wanajua shida na tabu watu wanaopitia. Kwa hivyo kama mwili wako hauna afya, si lazima kufanya haji. Walistitaatu almaliya, lazima uwe na mali, na pia alistitaatu alamniya, lazima kupatikane na amani na uruhusiwe kufika pale unapokwenda bila matatizo. Ikiwa njiani mathalan kuna vita, au kule unapokwenda kuna vita, kuna vizuizi. Mathalan mwaka jana Waislamu hawakufanya haji kutoka nje ya Saudia. Kwa nini? Serikali ya Saudia ilifungia. Sasa mtu ikiwa mathalan ameplan kwenda haji, lakini alipoenda anayo mali na mwili wake una afya, lakini kimetokezea kizuizi, haizi kuingia nchi. Kwa hivyo hii ilistitaa inakuwa imetoka. Naam,
قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان.
asfu qala sadaqt, kwa sababu swali ilikuwa akhbirni anil islam, nieleze juu ya Uislamu. Akawa ni mwenye kueleza maana ya Uislamu, akamwambia alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami as-salah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa sawmi Ramadhan wa hajj al-bayt. Hizi ni nguzo tano. Baada ya kumweleza, baada ya kujibu maswali hayo, Jibril alayhi salam ambaye alikuja kama mtu asiyejulikana, alipopewa jawabu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sadaqta, umesema ukweli. Umar radhiyallahu anhu asema faajibna lah, Yasaluhu wa yusaddiquhu, asema tukostaajabishwa, mbona anauliza kisha akipewa jawabu amwambia oh, umesema ukweli. Bimaana alikuwa yeye mwenyewe yajua jawabu. Mtu anayeuliza ni mtu asiyejua. Kwa hivyo ndo maana walishangaa kwa maneno yake kumwambia sadaqt, umesema ukweli. Kwa hivyo kumaanisha yeye mwenyewe ajua yale ambayo aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndo maana walistaajabishwa. Naam.
قال: فأخبرني عن الإيمان.
Qala akhbirni anil iman, swali la pili. Swali la kwanza lilikuwa akhbirni anil, swali la pili kawa ni akhbirni anil iman, nieleze juu ya iman.
إسلام إيمان.
Al-iman katika lugha hii al-iqraru wal-i'tirafu al-mustalzamu lilqabuli wal-id'an, ni kukiri na kukubali katika moyo wako, na kule kukubali ikawa imeambatana na we kufuata, kwa sababu mtu anaweza kukiri akakubali kwamba hii ni kweli, hivi ndo dini ilivyo, Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akakubali, lakini asifuate, atakuwa bado hajaingia na imani, kwa sababu imani lazima iambatane na mtu kuwa compliant, mtu awe ni mwenye kufuata. Na mfano mkubwa nitakaowapatia ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Talib. Alikubali kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akamtetea, akasimama naye, lakini maadhalika hakumfuata. Kule yeye kukiri na kukubali haikutosheleza bila kufuata. Kwa hivyo mtu yuweza akakubali, akakiri, akasema hii ni sawa. Baadhi ya watu utaona wasiokuwa Waislamu, dini ya Kiislamu ni dini ya haki, mimi nakubali kwamba Mtume Muhammad si uwe Muislamu, bado. Sasa huyu hata kama amekubali ndani ya moyo wake, madamu hajafuata bado hajaingiwa na al-iman. Na imani hii ni daraja ya juu kuliko Uislamu, ni daraja ya juu kuliko Uislamu. Na kwa nini tusema hivi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza ya kwamba walikuja al-A'rab. Ukisikia A'rabi au al-A'rab ni wale watu ambao wanaoishi badia. Na badia ni wapi? Ni watu ambao wanaishi nje ya mji, lakini hawaishi katika majumba zilizojengwa, wanaishi katika tents wakichunga ng'ombe. Wabedui kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanaitwa Bedouins. Sasa hawa ni Arab. Na hawa watu sifa zao ni kwamba ni watu ambao hawana filter katika maneno yao, wakizungumza wanazungumza bila kupima, na wana hasira, na ni watu ambao tabia zao ni ngumu. Ni environment imewafanya, kwa sababu saa zingine hawana maji, saa zingine ukame ikitokezea mahali, ng'ombe, mbuzi, kondoo, wanyama wanakufa, jua. Sasa tabia zao pia huwa ni tofauti. Sasa hawa Arabi walikuja siku moja wakaingia katika Uislamu, wakasema sisi ni waumini, sisi tumeingia katika daraja ya imani. Na mimi nikasema katika mwanzo wa darsa, ni kama mwakumbuka, tukasema mwanzo ni Uislamu, kisha al-iman, kisha al-ihsan. Hiyo ni daraja katika dini. Al-Islam mathalan ni nursery, al-iman ni primary, al-ihsan ni secondary. Kwa hivyo daraja ya juu ni al-ihsan katika dini. Sasa hawa Arabu walipokuja, qalat al-arabu amanna, wakasema sisi tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia la, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, waambie hao waliokuja kwako wakasema sisi tushakuwa waumini. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu, nyinyi mmekuwa Waislamu sasa. Kisha mtu mwisho anakuwa mu'min. Kwa hivyo mu'min ni daraja ya juu kuliko imani. Ila tambihi muhimu ni kwamba al-iman wal-islam, saa zingine iman huzungumziwa ikiwa mtu anataja imani, saa zingine anakusudia Uislamu, na saa zingine mtu akizungumzia Uislamu pia anaingiza chini yake anakusudia imani. Lakini inapoletwa pamoja, al-iman na Islam ni tofauti. Al-Islamu ni yale ambayo yanayofungamana na mwili yanaonekana, Al-iman ni yale yaliyofungamana na moyo yasiyoonekana. Mfano ya yale ambayo yanaonekana katika mwili ni swala, zaka, yote yanaonekana, haji. Lakini yale yaliyokuwa ndani ya moyo hayaonekani, al-iman, a'mal al-batin, kama vile an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Kwa hivyo tumesema al-iman haitoshelezi mtu kukiri na kukubali, lazima afanye nini? Lazima afanye nini? Lazima afuate, na akifuata ndipo atakuwa ameingia katika imani. Na mfano tumetoa ni mfano ya nani ambaye aliyemjua na akakubali na akakiri kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Qur'ani ni ya haki. Nani aliyekuwa hivyo lakini hakumfuata? Si Abu Lahab, Abu Jahal, si Abu Jahal.
أبو طالب.
Abu Sufyan. Jamani, leo usingizi mwingi. Abu Talib, ahsant. Ahsant Abu Talib. Kwa hivyo ni Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam.
قال أن تؤمن بالله وملائكته.
An tu'mina billah. An tu'mina billah, kuamini na kumwamini Mwenyezi Mungu. Na imani hii inapokusudiwa lazima mambo manne yakuwe pale. Nini maana al-imanu billah? Al-imanu billah, kuamini kwamba Mungu, wamwamini Mwenyezi Mungu, huwa wafahamu vipi? Ulama wamesema al-imanu billahi yatadhammanu arba'ati ashya, yanakusudia mambo manne. Jambo la kwanza, al-imanu biwujudillah, kuamini kwamba Mungu yuko. Na kunayo viumbe ambavyo wanaamini kwamba Mungu hayuko, japokuwa kwa moyo wao wanafahamu kwamba Mungu yuko, lakini wao wasema Mungu hayuko. Tatoa mfano wa zamani na mfano wa leo. Ama mfano wa zamani ni Firaun alayhi la'natullah. Huyu Firaun alijua na Nabillahi Musa, akaoneshwa aya za Mwenyezi Mungu, akaoneshwa miujiza tofauti, 9 ayat, aya 9 alioneshwa. Mpaka Nabillahi Musa kama ilivyokuja katika Suratul Isra, asema Nabillahi Musa, qala laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura. Nabillahi Musa mwambia, laqad alimta, wewe wajua kwamba ma anzala haula, Mwenyezi Mungu hajashukisha haya, inayokusudia hii 9 ayat, illa rabbus samawati wal ard, haya mambo ambayo unayoyaona, haya miujiza 9 niliyokuja nayo, miongoni mwao ni kile fimbo bakora kubadilika kwa nyoka. Miongoni mwa miujiza 9 ni mkono kuweka kwa makwapa, akitoa inakuwa na mwanga au inakuwa na mwangaza na nur. Asema wewe wajua hizi zote, aliyeleta si mwingine Rabbu samawati wal ard, basair, ili watu wapate kushuhudia na kuwaona. Na mimi naona wewe, wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura, na mimi nimeona kwamba wewe sasa utaangamia. Ni inadi tu, lakini wajua deep inside. Lakini Firaun akasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama kuna mwingine isipokuwa mimi. Bali akasema ha wadogo wadogo, mimi ndo niko juu, astaghfirullah alazim. Waqala ana rabbukumul a'la, akasema mimi ndo niko juu yao, hata nashindwa kusema. Alhasil, wako watu ambao wanaopinga wanasema Mungu hayuko, japokuwa katika moyo wanakubali kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wanapinga, lakini katika moyo wao wanayaqini na wanajua kwamba sisi tunapinga tu kwa sababu ya ushari na uchokozi na uovu, lakini kwa hakika Mungu yuko, lakini hawataki kusema. Hao ni wa zamani. Ama waleo ni kundi linalojulikana kama atheist. Atheist ni watu ambao wanasema sisi hatuamini kwamba kuna Mungu.
Na kwa bahati mbaya ilikuwa atheism iko sana katika Europe, na waliokuwa kule miongoni mwa sababu ni kwamba wako mbali na mafundisho ya vitabu. Na pia mwanadamu anapokuwa ni mwenye kuwa na kila kitu anaona hamhitaji Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu huvuka mipaka kwa sababu amejiona kwamba amefika, ametosheleka. Kama ukienda mathalan nchi ya Sweden, mtu hana shida ya kidunia, kama ni hospitali ni bure, masomo ni bure, nyumba ni bure, hutaki kufanya kazi wapewa pesa, basi ukae nyumbani, lakini utapewa pesa. Sasa kule mtu ambaye kila kitu iko, hawana njaa, hawana, basi watu kama hawa saa zingine inakuwa ni shari kwao, wanaona kwamba hawamhitaji Mwenyezi Mungu, inakuwa ni mtihani kwao. Na kwa bahati mbaya maradhi haya imeenea hivi sasa, mpaka saizi kuna association ya atheism katika Kenya. Kuna kundi ya watu ambao wanajiita sisi ni atheists, sisi ni watu ambao tunaamini Mungu hayuko. Bali nakumbuka kuna wakati KCSE walisema kama kuna mtu alifeli katika dini, amefeli katika subjects za IRE ama CRE ama HRE, amepata E tutampatia 10,000. Na kwa bahati mbaya maradhi hii imeanza kuingia kwa watoto wetu Waislamu. Na katika njia ambazo maradhi haya huanza kuingia ni mtoto anapoona National Geography au Discovery Channel, anaambia Mother Nature, Mother Nature, Mother Nature. Anaambia Big Bang Theory. Tukiwa skuli nakumbuka tukifundishwa Charles Darwin Theory, Homo sapien na nini. Wacha kufundishwa na media, pia shule katika system inakuwa encouraged. Kisha baadaye wanakuja kusoma mada ambazo zitawachanganyisha kama philosophy. Na mtu akisoma philosophy kama hana foundation ya dini na imani, atakuwa ni mwenye kuteleza. Katika mji wa Mombasa kuna kijana alienda kusoma Malaysia. Kijana shida haswali nini, wazazi tukizungumza naye, mimi siamini kama Mungu yuko. Aeleza kitu ambayo waqi. Watu wanaamini kwamba Mungu hayuko. Msione hii ni maradhi ambayo ni ya watu wa nje, na kueleza katika jamii ya Kiislamu maradhi haya imeanza kuingia. Na maradhi haya ni mbaya kuliko hata drugs. Na lazima kama walimu au wazazi au hata sisi maimamu pia msikitini tuwe ni wenye kuangalia ni vipi tutaweza kupigana na fikra hili, kwa sababu Firauni mmoja ameleta balaa. Tukipata Firauni 100 hapa Kenya, si itakuwa ni shida? Kwa hivyo hakuna sumu kubwa. Afadhali uambiwe, waliyadhu billah, uambie mtoto wako ameingia katika drugs. Afadhali uambie mtoto wako ameingia katika, waliyadhu billah, ameingia katika gay na lesbian, kuliko kuambiwa ameingia katika atheism, kwa sababu hizi zingine ni madhambi. Lakini mtu anapopinga kwamba Mungu hayuko ni musifa mkubwa, waliyadhu billah. Naamini msiamini, maradhi haya yapo na tumeyaona hata katika mashule yapo. Kwa hivyo we have a big problem as a society, na katika challenge ambayo tuko nayo ni kwamba we are not prepared to deal with this. Na katika sababu ya maradhi haya kuenea ni mtu apenda kufata shahawa yake kila saa, ibada hataki kufata, na yupenda akiulizwa mathalan mtu yapenda kunywa pombe, yapenda kuzini, yapenda kula riba, and he loves it and he enjoys it. Unapomwambia Mwenyezi Mungu amekataa, mwisho asema ah, kwani Mungu ni nani? Achana naye. Nini? Ile shahwa imemtawala, Imekita na imemiliki katika moyo wake. So as Muslims we have a big problem ahead of us. Kuna shida kubwa inayotukabili mbele yetu. Tayari ishaanza kuingia maradhi haya, na kuna sababu nyingi kwa nini maradhi haya yameingia katika jamii. Labda inshallah siku moja nitakuja nitoe khutba kuhusiana na maradhi haya, lakini msione ya kwamba maradhi haya hayajatufikia, yametufikia na tumeyaona. Bali nakumbuka kijana mmoja Mombasa, alipoona vile maradhi haya yameanza kuenea, ameanza kuanza program ya kufundisha watoto juu ya Mwenyezi Mungu na kupiga vita fikra hizi kabla haijaanza kuenea na hawajaingizwa. Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake. Unaposema al-imanu billah, kando na kuamini Mwenyezi Mungu yuko, jambo la pili al-imanu binfiradihi birububiyya, uamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake katika utendakazi wake. Maana al-imanu billah, ya kwanza tunasema wujudullah, Mwenyezi Mungu yuko. La pili al-imanu binfiradihi birububiyya, kuamini utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna kazi fulani ni Allah peke yake aweza kufanya. Alhamdulillah, jana tuliomba mvua na leo mvua imekuja, na hakuna mwingine aweza kushukisha mvua isipokuwa nani?
Allah.
Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiamini kwamba kuna mwingine aweza kushukisha mvua kando na Allah, wewe hujamwamini Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, al-imanu binfiradihi bil-uluhiyya, uamini Mwenyezi Mungu katika kuabudiwa peke yake. Ndo maana la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, kuamini ya kwamba ibada zote anaelekezwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, haelekezewi jini, haelekezewi mtume, haelekezewi wali, haelekezewi salih, haelekezewi shajara mti, haelekezewi hajar mawe, yote inakuwa ni yenye kuelekezewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na ukiamini kwamba kuna mwingine unaweza kumpatia fungu ya ibada, basi itakuwa ile imani billahi iko na kasoro. Hiyo ndo maana la ilaha illa Allah. Jambo la nne la mwisho, antumina bil asma'i was sifat, uamini jina zake tukufu na sifa zake. Mwenyezi Mungu yuko na sifa ambazo hakuna mwingine yuko nayo, min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil. Mwenyezi Mungu mathalan katika asma wa sifat kuna as-sami', anaisikia, min ghairi tahrifin, bila kubadilisha maana, wala ta'tilin, wala kupuuza maana, wala takyifin, au ukataka kujua Mwenyezi Mungu asikiza vipi, wala tamthilin, ukamfanya Mwenyezi Mungu pia ukamfananisha na mfano, yani fulani na fulani huwa ni kama Mwenyezi Mungu anavyosikia, waliyadhu billah. Sisi mathalan twasikia, sio? Na Mwenyezi Mungu yuasikia. Usikizi wetu na Mwenyezi Mungu anavyosikia ni tofauti, wala hakuna mfano wake. Laisa kamithlihi shay, hana mfano Mwenyezi Mungu. Chochote itakachokuja katika akili yako juu ya Mwenyezi Mungu yuko vipi, itakuwa si sawa. Kwa nini? Kwa sababu wewe kujua mtu vile alivyo ni mpaka uone vile alivyo, ujione kwa macho yako. Hilo la kwanza. Na la pili, mpaka uone mtu anayefanana naye. Mathalan, ukiulizwa Jamaluddin, umemwona? Wamjua Jamaluddin? Naam, namjua. Kwa sababu umefanyaje? Umemwona, niko mbele yenu nimekaa. Na ndugu yangu anaitwa Nuruddin, haujamwona lakini yafanana na mimi. Ukimwona utajua huyu ndo anaitwa nani?
Nuruddin na mfano wake, lakini Mwenyezi Mungu hujamuona wala hujamuona anayefanana naye. Kwa hivyo yule atakayekuja kwa akili yako siye. Sijui kama tumeelewana. Atakayekuja kwa akili yako siye, kwa sababu hujamuona kwa macho yako na hujamuona anayefanana naye mpaka uweze kupima, mpaka uweze kupima. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu ambayo tuyajue sifa za Mwenyezi Mungu bimfiradihi au antumina bil asma'i was sifat ala alwajhi allaiq, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na sifa maalum na hakuna mwingine anayekuwa na hizi sifa. Ukiamini kwamba kuna mmoja ambaye anaona kama anavyoona Mwenyezi Mungu kila kitu, la yakhfa alayhi khafiya, utakuwa wewe umemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mfano wake katika sifa zake. Aona na hakuna anayeona kama yeye, yuasikia na hakuna anayesikia kama yeye. Mwenyezi Mungu yuaona mdudu mweusi aliyekuwa ni mwenye kutembea juu ya jiwe leusi katika giza la usiku leusi, Mwenyezi Mungu yuaona Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yuasikia. Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni Al-Alim, anayejua. Na wewe waweza kuwa wajua, lakini hujui kama anavyojua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajua ma kan, ma yakun, ma sayakun, ma lam yakun, law kana kaifa yakun. Takuja katika babul qadar. Ujuzi na elimu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajua yaliyotokezea jana, na yajua yanayotokezea sasa, na yajua yanayotokezea yatakayotokezea kesho, na yajua yale ambaye hayakutokezea, leo ingetokezea ajue Mwenyezi Mungu ingetokezea vipi. Mathalan, Mwenyezi Mungu ajua mimi na wewe jana tulikuwa wapi, na Mwenyezi Mungu ajua sasa tuko wapi, na Mwenyezi Mungu ajua kesho tutakuwa wapi. Labda mmoja wetu kesho atakuwa chini ya mchanga tumemzika leo. Na Mwenyezi Mungu ajua leo hatungekuwa hapa tungekuwa wapi, Mwenyezi Mungu yajua kwa ushahidi wa Qur'an. Nani aweza kuleta dalili katika Qur'an ya kwamba Mwenyezi Mungu ajua mambo lau haingetokezea ingetokezea namna gani? Mwenyezi Mungu yajua. Siulizi mashekhe, wacha niulize. Katika Qur'ani. Naam. Kif? Hiyo yajua ya kesho, lakini swali langu ni kwamba kuna mambo ambayo mathalan nimesema sisi Mwenyezi Mungu ajua jana tulikuwa wapi na leo tuko wapi hivi sasa na kesho tutakuwa wapi, na leo sisi leo hatungekuwa hapa, Mwenyezi Mungu ajua tungekuwa wapi. Kuna ushahidi katika Qur'an. Acha niwaachie kama homework hiyo inshallah. Kwa hivyo al-imanu billah ni haya mambo manne, na inshallah Jumamosi ijayo mtanikumbusha, tutaanza kujibu hilo swali. Kwa hivyo al-imanu billah ni mambo manne: al-imanu biwujudi, kuamini kwamba Mungu yuko; al-imanu bimfiradihi birububia, kuamini kwamba arububia, utendakazi wa Mwenyezi Mungu yuko peke yake, wahdahu, hakuna aweza kufanya kazi ambazo Mwenyezi Mungu aweza. Al-imanu binfiradi bil uluhiyya, kwamba ni yeye peke yake astahiki kuabudiwa, ndio maana la ilaha illa Allah. Na la mwisho antumina bil asma'i was sifat, kuamini jina zake na sifa zake. Kuna sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ni zake na hakuna mfano wake. Tukatoa mfano al-Alim, as-Sami' na al-Basir. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Inshallah katika darsa inayokuja tutazungumza al-iman bil malaika. Wa akhir da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.